In case ikifikia hiyo time kukuwe na kitu, maybe si hope kitu kama vile mimi ilinitendekea, mtoto akazaliwa na shida fulani.
Yeah. Mtu alikuwa na shida gani?
Alikuwa na kitu inaitwa sijui jaundice, kitu fulani.
Yeah.
Mtoto sasa huja kukuwa na juu, ilibidi ako kwa incubator for another one week.
Mm. Mm.
Na ni experiment hiyo incubator.
Mm.
So hiyo kulipa installment ilinisaidia sana kwa sababu sasa nilikuwa na extra ningelipa. Basi unaona kama ningesema nenda kulipia hiyo siku ya kuzaa vile ingekuwa ni noma.
Mm. Mm.
Na
Yeah, alafu nini, kuna kitu umemention hapo.
NHIF pia ilisaidia sana juu madhake alikuwa na NHIF.
Kuna kitu umemention. Najua bado tuta go back to story ya ule nurse, sijamsahau. Lakini kabla to go back to yeye, kuna kitu umetoka kusema saizi vile umesema hii mwili yetu ni maua, eh? Alafu nikafeel like na need kumention kitu sikuwa na plan kumention, but hii like leo vile tunashoot, eh? Sa jana kuna vile nimereceive call juu wife alikuwa involved kwa accident, nacheki.
Hey, pole pole pole.
Hii sa ilikuwa baadaye, so hii ni story nilikuwa na deal nayo usiku, like tumetoka yuko sawa saizi, but nakumbuka nikicheki vile mwenyewe aliface death.
Yeah. Ako aje lakini? Okay.
Unajua ile time una meet mtu kama ametoka kuface death, unacheki mtu analia sahio amejaa damu, hiyo kitu ina nini. Alafu ile do nilitumia kwa hosi, na kama nafikiria juu yake, like if I had insurance ningekuwa na nini any do, 'cause unajua health haijui ati hauna insurance, haijui ati sijui uko na savings.
Yes. Yeah, yes. Yeah.
So hizi ni vitu lazima to take seriously kabisa, like kuget insurance, 'cause nakumbuka hiyo time nikiwa hapo, 'cause ile time nilidungiwa simu nilikuwa naulizwa tumpeleke wapi, Kenyatta ama, nikaambia Kenyatta si that's not an option, like sikuwa ubaya but unaelewa Kenyatta vile ni tricky, 'cause Kenyatta si unajua kila mtu ameenda huko, like everyone ule amego through accident, so inabidi apelekwe kwa hizi hosi zingine.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi hiyo hosi tulimpeleka, of course alitreatiwa vizuri, bla bla bla, but inakuonyesha vile hiyo a very thin line between health and like being in the hospital.
Yes.
So ni kitu lazima to take seriously jo.
Manze, usichukue insurance yani. Manze, kabla ukule jaba yako, chukua tu paka punch kenye ulikuwa nako badala kununua nini ile kitu ulikuwa ununua ya kujifurahisha.
Yeah.
Sukuma kwa NHIF tu. Wote uko sawa, anything kikuhappenia itakuwa sawa. Kwa sababu unajua mabeste, by the way, huwezi rely na mabeste.
'Cause the main thing ni hiyo.
Ukiumia, wasi kutoka.
Yeah. Na si ati, oh, afu unajua si ati wanakutoka na ubaya, ni juu 'cause unapata wewe umeumia na wewe wenyewe pia zizi kuna wale hawawezi.
Alafu unajua wanakutoka na ubaya mwafa, hatuwezi kubaliana hiyo. Hawezi kuweni mori wangu. Hapana, sasa alisema kuja unipige support hata emotionally.
Oh, yeah, okay.
Unaweza kuja hata tunapiga prayer manze, siku nitoka tu yani, unaona?
Yeah. Naelewa.
Unajua kuna kwa mimi hata hiyo time niliumia nilicheki wasee. Unajua kuna wale ulikuwa ni mamorio wako mko nao pango manze mnachanaga nao.
Yeah.
Ai. Acha nikwambie vile watu wanakuaga. Watu watakuja kutembelea hospitali kama kila siku akikuja wanaona improvement. Lakini unaikuja Monday, alafu kuje Wednesday uko worse than vile ulikuwa Monday, wanaenda kwa kipungua. Watu watakuja kuvisit wakiona jana ulikuwa umekoma pipe lakini leo umetolewa moja. Kesho ingine umeketi. Kesho ingine umeanza kutembea. Kesho unaona sasa watakuwa kikam. Lakini wakikuja kute umekuwa pipe, kesho ingine saa mguu imehangiwa juu. Ah, jo. Buda sana kutoka.
I think lakini pia unajua natetea wasee juu ya nini, I think hatutakagi kuface mortality yetu. Unajua ushaikuwa na mtu afu akadedi.
Hapa si mortality, wewe mwafu unaenda deep sana.
Yeah. Yeah.
Ni bill.
Yeah.
Ni bill wanaangalia, anaona jo.
Oh. Huyu kule ameenda.
Hii ni mguu imewekwa juu.
Hii bili inaenda kwa serious.
Hapa harambee ka tuanze next week.
Yeah.
Alafu ile morio wako, semi ati mtu asichange.
Mm. Yeah.
Semi ati mtu asichange vile anaweza.
Mm.
Lakini kusema ukweli, kama unajua mimi siwe na gana wewe manze masherehe, manze tuko na mapenga hapo.
Mm.
Mbona ununua mzinga za yani pale bill mlipaga za 60 70.
Yeah.
Alafu manze unaona pale kwa WhatsApp maybe auntie yako amekwambia ona vile watu wamecontribute, unaona amejaa 2500. Unasema jo, unajua ni vizuri nimecontribute, lakini kusema ukweli unasema yani
Mm. Mm.
huyu msee manze mukunywa naye manze bill za ma 70K, tunaenda sijui Lamu, tunaingia Naivasha, anamaliza kaso, lakini Sa health yangu.
Mm.
So unasema Nairobi yani kukaa tu poe, tafuta tu chukua insurance yako.
Yeah, naelewa. Yeah.
Usitegemea watu. Watu watakuangusha bana.
Yeah. Alafu pia ujue hiyo si story na ati health, ati cancer, AIDS, kuna accidents.
Hapana.
Because I think hiyo ni kitu moja ile hatutekigi for
Accident. Umetoka tu hata ulikuwa unapeleka maji bafu ukataguka tu mguu.
Ikakuwa ni story tena.
Unanielewa?
Yeah.
Na maybe ungekuwa na insurance ile ndio umebaki nayo, juu uendi job unaweza nunua sukuma, nyanya, ikusukume, unajua?
Yeah.
Kuliko sasa ile pesa uko nayo tena uende utumie kwa mguu na tumesema kama ambassador wa NHIF.
Yeah. Yeah. Yeah, zi. Ah, zi, unajua yeah, watupatie hiyo.
Walitafute watupatie mboka.
Alafu pia yes, unajua kitu ni bamba na nini hii show ni nini?
Lakini ni muhimu lakini kubonga.
Hii ni episode 135. This is the one episode tumego like kuambia wasee vile insurance ni important. Tushai mention ile design nakunga nishaisemaga vile I think muaga paranoid. Unajua ile tu every time cause mi ile comprehensive nataka, maybe hiyo ni mistake yangu cause nataka ile the premium premium, but ni poa tu kuanza small alafu uupgradishe baadaye.
Yeah.
Lakini tushabongaga juu hiyo the fact that hii kitu ni important, but sasa we I think sasa we ndio umeipaint vizuri ndio wasiweze kuona hii kitu ni serious sana.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa lazima to go back to hiyo hosi walikutreat poa sana. Ni hosi gani 'Cause walikufanyia kazi mzuri ama utaki kuadvertise?
Sema
Hiyo pia ni up to wewe.
okay, Avenue.
Ni avenue nini eh?
Ilikuwa Avenue ile ilikuwa parking.
Oh, alafu madoki wakioperate walikuwa wanajua ni meza.
Manze kwanza big up anaitwa Dr. Waitara mzae fulani. Nilipatana naye kwa PT siku nyingine jo, nilikuwa jaba nimefurahi kumuona. Nikamwambia jo Waitara mimi ndo anaona anishikanisha, amepasua, amechinja watu wengi jo. Alikuwa ananunua fegi mbili nikamchukulia pako. Nikamwambia mother jo, Waitara jo hawezi kupiga, mpatie pako. Hakunikumbuka poa lakini huo mzae alinichinja fiti.
Yeah.
Sababu sikupata complication. Hapana, unajua ukweli kwa sababu unaona unajua pia operation inamaanisha utarudi poa.
Yeah. Yeah, ni
Lakini acha nikuambie kitu moja nilijua. Sijajua manze kunyamba ni muhimu hivyo. Kila siku jo.
yeah, ah.
Umepass gas.
Yeah.
Manze nimengoja mshuto jo.
Yeah.
Kwa sababu kumbe ukinyamba inamaanisha operation ilikuwa sawa.
Yeah, si nini, si Zaka alipitiaga hiyo jo.
Si ndio unajua kitu mimi sikuwa najua.
Yeah.
Nilikuwa naambia watu hapa hivi.
Yeah.
Sijui.
So tulienjoyigi like one of the most popular like clips ama stories ni hiyo story ya Zak. Because alikuwa anasema vile ilibidi ka drug
Oh.
Juu mimi siku zilipita bado si nyambi.
kaseti eh.
Alafu unaambiwa kosa kunyamba unarudi surgery. Unajua ni hivyo?
Yeah.
Unapigwa siku unaambiwa kesho usiponyamba.
Oh.
Manze unasema jo manze mnyambo jo ni aje jo mnyambo imeenda wapi?
Nani kunyamba?
Yeah, cause
Kwa sababu inafikiri inamaanisha hizo maorgans zako umerudisha fiti.
Oh. So kunyamba ni a healthy appendix ama ni?
yeah.
Yes.
Yeah, so basically
Oh.
Hapana, a healthy person.
Yeah. Oh,
Yes.
kwa hiyo procedure ndio uweze kukula, cause unacheki before uende operation umepewa fluid zingine zimeflush kila kitu kwa system,
general too healthy. Okay.
Yeah.
so hakuna kitu yoyote. So saizi food kitu inakukeep ni nini? Drip.
Yeah.
Food una get through drip, but saa itafika point you need like solid foods, na huwezi kula solid foods kama air haezi pita all the way
Yeah. Yeah.
Yeah.
mpaka mwisho.
Yeah.
So lazima nini zi open, inaitwaje, intestines zi open.
Yeah.
Juu sahii hakuna food zilikuwa zimeshikana hivi. So sasa unaambiwa lazima unyambe.
Yeah.
So unangojea saa hiyo niko na ubao mazee, nataka kudishi, naambiwa huwezi kula solid food, lazima unyambe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So mi shida yangu ilikuwa ni food.
Yeah.
Ndio wakaniambia okay sawa, by kesho kawa uta nini, watakuwa kuna tembe zingine mbili unaletewa.
Yeah. Yeah.
Basa hizo tembe mi nilikuwa nafikiria mtu anameza.
Yeah.
Akaniambia si kumeza, hizo zina insertiwa huko nyuma na unajifanyia wewe mwenyewe, hakuna mtu anakufanyia.
Uko nyuma. Eh. Eh. Eh.
Nikamwambia zijo.
Yeah.
Hapa vile ilifika nilikuwa nimezipewa asubuhi, so by saa 7 sijaziweka, saa 9 sijaziweka, ifika hivi kwenye saa 10, saa 10 hivi nikasikia kamshuta.
Eh. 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 Unasikia fiti.
Nilibambika mbaya.
Eh.
Yeah.
Karibu ni hiyo bell unasema, karibu niifinye.
Eh. Ni ukweli.
Na ilikuja inakujaje ka Yusuf ama bwe?
Ka Yusufu
Eh.
Wacha nikwambie, yani ukisikia tu alafu sasa Kunyamba ni one, alafu uende utoe stool yani.
ya kwanza.
Eh.
Alafu uko sasa.
Sasa uko kabisa sasa. Wewe hata unaweza dischargiwa.
Oh, okay.
So hiyo ilikuwa
So kunyamba muhimu, acha kuingilia watu wakinyamba nyamba huko.
Ni healthy.
Manze mshuto bana muhimu.
Oh. Eh.
Mi nilikuwa napiga hesabu ya kuinsert hizo burungo yani.
Eh.
So ningeka weird sana. But saa tukigo back to hiyo story ya nurse na kufinya bell, niligo through the same thing sasa mimi na neighbor wangu kwa mzae fulani hivi alikuwa anaongezewa blood.
Mm. Mm.
Mzae alikuwa ni Masai. Unajua vile Wamasai wanakuwaga proud.
Mm.
So ile design anataka kwenda choo, amefinya hiyo bell, hakuna mtu anakuja, na anataka kwenda choo, na pride yake haimwambii sahii kaa mbaya mbaya, chukua kitu yote iko hapo hivo.
Mm. Mm.
Mzee akaanza kusimama, anataka kwenda choo peke yake, na saa hiyo amewekewa hiyo drip ya damu
Choo. Madamu.
Mm.
nini, wacha msee asleep aanguke, alafu kiko next to mimi.
Mm.
Wa sijawai na uoga kaa hiyo. 'Cause hiyo mi niko sawa, but saa siwezi msaidia 'cause mi siwezi amka.
Na wewe pia uko huko sawa, tunaweza msaidia. Juu pia uko sawa vile.
Mm. Mm.
So mazee mi inabidi saa nianze kushout fuck the bell. Sasa nimeanza kushout wewe, ndio wakakama mademu wawili, mmoja wakakama, nikamwambia, "Huyu amekuwa akiring bell the whole night, hakuna mtu anakuja kumsaidia, ameanguka hapa hivi, hiyo nini yake imetoka
Mm. Mm.
Imetoka damu inatoka chini.
inamwagika chini." Na unajua vile hiyo nini, hiyo procedure inakuwaga sensitive sana.
Mm. Mm.
I was so mad yani.
Yeah, 'cause hiyo ndo kitu nasema, like hii lazima to go back kwako Mejja.
So
Kama nurse hakurespect na anajua wewe ni Mejja, do you know how anatreat watu, si wewe? So na feel ni kama huyo ulikuwa unafaa kufanya lose job yake, 'cause
Kumsema hiyo, okay. Hiyo, okay, so unajua
jukaa kuogopi, unaelewa kuna ile kitu kamna uceleb, sindio? Unajulikana, kuna heshima inakamnayo. So kama we akuheshimu mtu wa kawaida, so kaa huyo deserve job yake, at least time yako angejifanyisha ye ni mzuri. So kaa anajifanyisha azi, huyo anafaa kuishia tu.
but unajua kuna wase wanafanyaga vitu zingine, mse ana passion ya kufanya hiyo kitu, nakwambia. Hiyo ndio ubai kuku. Watu wanafanya kusurvive. Unaelewa?
Wacha enda survive na kitu ingine, auze mandazi.
But apart from ye, kila mtu mwenye nili encounter alikuwa msee mpoa sana.
Sindio nasema huo mtu mmoja ndiye anafaa kuishia.
Hata nakumbuka kulikuwa na nurse mwingine aliniambia, unajua saa nilikuwa nashindwa kuamka. Akaniambia ukishinda kwa bed hivi utapata blood clot, lazima uanze kutembea.
Eh.
Akaniambia ukitembea, ukisimama hivi na kupiga so. Manze mimi ni nani?
Ule alikuwa anajua napenda do.
Motivation.
Eh.
Manze unasi manze jua nilienda wapi? Nilienda kuna siku nilikuwa nimeenda huko check up. Alikuwa mother hivi, nurse mpoa sana. So unasema tunakuta nurse kama huyo anapenda job yake.
Eh, eh.
Wanakuja kunienjoy. Ule sema watu wanatoka na ambulance, ushaangalia sasa umekuja hospitali.
Eh, eh.
Juu kila time nikiwa hapo TV every time jioni bablas.
Eh.
Ilikuwa funny manze. Alafu hiyo time nakumbuka, lakini sasa hiyo place imegrow kwa na CT scan yao. Hiyo zamani tuko na CT scan West. Sana man nilikuwa msiki nikakuwa kwa ambulance. By the way, mimi u respect ambulance sana kwa sababu nishaibebwa nayo.
Yeah, yeah.
Nisikia tu wewe unaona muiondokea. Juu nishaikuwa msee.
'Cause
Manze nilienda kupiga hiyo CT scan. Sana fikiria sasa walikuwa na watu wengi juu niko kwa mshipa alafu inapigwa pressure.
Mm.
Nikasikia mshipa yangu imelia pa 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 pa, nikasikiaga uchungu jo. Nakwambia nilichomwa hizo siko kwa hiyo samo.
Mm.
Buda nilitoka nikatoanisha hizo manini, yani nilisikia pain nyingine.
Mm.
Nimetoka na nini na hiyo ni wardrobe ya OC.
Mm.
Wananishika zile meza meza, mimi naambia hapana, rudisheni hospitali, rudisheni.
Mm.
Ndio akaniweka. So kuna option ya kuwekwa na hiyo pressure ama kuwekwa na shindano nyingine hapo bigi ka yani shindano tu inakaa scary, unawekwa, so wanaweka liquid ndio ingie kwa mishipa yako, akikupiga picha iko ni kama seme purple hivi.
Mm. Mm. Yeah.
So kama kuna shida itawaka kama itakuwa na color kama orange.
Mm. Mm.
So hapa kuna shida hapa hivyo.
Mm.
Bana pia ilikuwa experience, ilikuwa painful. Sisi ilikuwa but anyway ishapita bana.
Mm. Yeah, yeah.
The funny thing ni hiyo procedure yote kuchinjwa nini, No pain at all.
No pain, the healing part ndio shida.
No pain. Healing ndio waga shida.
Yeah.
Healing, mi nakumbuka nili go through pain zingine mbili zile niko sure hata wewe ulipitia. Ya kwanza ni hiyo ya kunyora. Wamekudunga ile bungo inaitwa catheter. Nikashindano imeingishwa kwa deki. So wewe hujui hata kaa iko hapo. Wewe unajua ndio umeamka asubuhi for first time umetoka theater, bado unashanga shanga uko wapi, umetry kuamka unashindwa, ai sina nguvu ya kuamka, unaendelea kulala. Si kadem fulani kama sasa anza ananiongelesha hapo vizuri ile, kumbe tu ni kuni distract. Nisikia tu kitu imeyankiwa au wazee unasikia uchungu ingine. Cause unajua kitu pole pole it's more painful, it lasts longer, so lazima waitoe faster.
Yeah. Fast kabisa.
Phew, mazee nduru. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Sasa nikafikiria that's the most pain. Wacha. Kuna kuwaga na hiyo bag mtu wekewa.
Ba sasa mimi nilikuwa hiyo mimi sasa mimi kunyora nilikuwa nanyora tu kawaida. Ba nilikuwa nimetobolewa shimo hapa hivi, kuna bag fulani alafu imepresiwa na ndani.
Kaeka bag ingine ya kutoa
So ikipress sile inaingiza air, inatoa zile madamu zimebaki huku ndani.
zile madamdamu zimebaki huko ndani.
Sasa iko hapa sana. Kumbuka manzee, sasa tuko na share ward moja watu wawili. Sasa kumbuka manzee, nimelala hivi juu hizo dawa kila saa tu manzee, uko hai, uko tu juu ya maongwelo tu, nikaa ongwelo nyingine haiishi. So mimi nimedoze manzee, nikiamka hivi nakuta hii bed next wamekuja kutembelea huo mzae, unaona wananiangalia, hawaamini kwa sababu unajua sasa nimesahau kujifunika, sasa hii imetokea kwa hiyo pipe imeingizwa kwa tumbo, alafu sasa imehang.
Imetokea.
Wakiniangalia hivyo wanaona jo msee ako kwa hii bed, huyu jamaa atamake it tu.
Washaenda we.
Naweza imagine alikuwa ananiona nakaa, unajua.
Si driver wa job ndio yeye ndio hiyo nini hiyo bag ilimshtua.
Yeah.
Alikuwa ananiona tu niko sawa kwa bed, nafikiri ni mgonjwa tu wa kawaida ni nini nini. Ile time nimeamka naenda choo, akaona hiyo bag, nikaona nini zake zime nacheki, ameshtuka.
Ameshtuka.
Sasa akienda job ameambiwa se, mazee yule msee hayuko poa.
Yuko poa, mwana mapaipu manze.
Hayuko poa. But hiyo ilikuwa tu ni ya kutoa zile damu zimebaki ndani, ndio by the time hii wound ina heal hakuna kitu ndani.
Oh.
So by the time ina nini inafaa kuwa clear. Itakuwa inafaa kuwa inatoa maji clear. But sasa kutoa hiyo pipe, hiyo pain, alafu ni uncomfortable cause vile inatoka ina suck air.
Yeah.
So it's sucking air out of you, so unashindwa kubreathe, unafeel ni kama unashindwa kubreathe. Na ni kitu ndefu, so haiwezi tolewa at once. So anaitoa pole pole. Wow.
Yenyewe jo,
Ilikuwaga story ingine.
health ni muhimu jo.
Manze, ukiamka asubuhi manze, uko museme hivi, you should always count your blessing.
Wa.
Watu hufikiria blessing ni magari na nini, ndio ni blessing pia, lakini jo kuamka ukiwa na afya poa, unaambia Mungu wako asanti manze.
Yeah, health.
Na kukuwa na wasee wanamata family, ikuwe ni wife, ikuwe ni just msana mata kwa life yako, ati every day mnaweza amka mpigiane simu muonane.
Yeah.
Manze, hiyo ni blessing nyingine hujui uko nayo yani. You should always count your blessing, man.
Yeah. Alafu ujue pia ujue life ni fragile jo, 'cause I think kuna saa zingine susahauigi hiyo, like the fragility of life. Life inakuwaga fragile sana.
Yeah.
But I think saizi wacha tubonge vitu light kidogo, tumego deep jo. So yeah. So kuna nini, hii jina Okonkwo ilitoka wapi? 'Cause kwa wengi wetu tunajua kitabu watu walisoma before time yetu, so of course pia ilikuwa before time yako. Kuna kitabu kinaitwa Things Fall Apart. So wewe niko sure kupata Things Fall Apart chuo, 'cause pia mi sikuiget.
Yeah. Zi. Hata mimi sikuiget.
So hii jina ilitoka wapi?
Nilipigwa na jamaa fulani alikuwa anaitwa Gokajini nikiwaga shule, but ungeuza like kutoka jini, kwani huyu jamaa alikuwa na sneak na alikuwa anashikagwa.
Yeah.
Wasee wanaweza sneak watu 10 lakini yeye ndio atashikwa. So alikuwa anaitwa Kajini yani kwa sababu msee jo, msee ni Houdini bana.
Okay. Nikaa na teleport.
But anyway, ni zile nickname ukipewa ubambiki nao. Bado unajua kuna nickname zingine nafikiri sijui kama ni utoto ama ni nini, then ukijielewa inakuja inakubamba.
Yeah.
Ni one of those yani.
Yeah.
Haina kitu deep. Ni zile tu, alafu nikaendelaga tu nayo.
Yeah. So lakini kama mkakuwa interested now kuread story ya the original Okonkwo.
Hapana, nishapata na watu wengi sana wakiniambia story ya Things Fall Apart, lakini Sikuisomaga hiyo, sitaki kudanganya. Sasa ni mi ilikuwa tu just a name ilinibamba afterwards na nikaendelea kuitumia.
Yeah. Mm.
Venye nilianza kuimba, kwa sababu hiyo time sasa ni ile time nilikuwa natafuta jina after utagarama, yani tena kile wamesema ni ngumu sana.
Yeah. Mm. Mm.
Una Okonkwo, kile maana una Okonkwo hiyo ni hard.
Hiyo pia ni hard. Yeah.
Pia tu kuandika ni hard.
Mm.
But ni zile nimekuwa nimeshikilia.
Mm.
Bila kutumia Okonkwo, mtoto wa Hadija ama Mejja.
Yeah. Yeah. 'Cause hata hiyo nini, hiyo story ya jina kama mtoto wa Hadija, I think tulibonga juu hiyo story pia juu ya Jemo, 'cause Jemo pia hutumia jina madhake. Jemo ule msee. So niko nawambia vile it's from sasa sisi wase tumetoka masai za Nyanza, inakuwaga like such a like unajua amazing thing, like hey, umechukua jina ya madhako.
Jemule mse. No.
'Cause unacheki sisi tumetoka zile side za hawezi hata kwa ujui budako mzee amjaionana, tumia jina yake na ni msee ujai meet, msee ameplay zero role in your life. So kwangu ilikuwa like unajua especially kuwa una raise a daughter, uko like yeah, this is commendable, unajua this is ni kitu so mi kwa nafikiria maybe ulienda ume research juu ya Things Fall Apart, kumbe hukushughulika.
Hapana, zi.
Mm.
Hiyo ilikuwa tu ni vile unaweza grow up upende jina ulikuwa unaitwa kwa kitambo.
Mm.
Najua tungekuwa na hiyo kitu maybe ukiwaga kwa hood yenyu kuna jina ulikuwa unaitwa manzee, nickname fulani kwa inakushukishia mbaya, then the more una grow up uko unai own tu yani.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Alafu nini, so pia wacha tu go back to, najua ikikamsuzori na rap usemaga Eve ndio ali kudiscover ama Eve ndio alikuwa mtu wa kwanza kukuona hata kabla kuje Calif, Eve D'Souza, ama story ya Eve aliplay role gani?
Hapana, hapana, hivyo alikuwa amekujaga na alikuwa amekuja alikuwa Capital FM hiyo time.
Yeah.
So nakumbuka kulikuwa na alikuwa na ile prog ya Hits Not Homework, alafu ilikuwa na Sprite.
It's not home. Yeah. Mm.
Nakumbuka hiyo time pia walikuwa wameanza hii story ya kufundisha watu kutumia CD nini nini.
Mm, mm.
So walikuwa wamekuja Nyeri place inaitwa Temp Road.
Mm.
So kwa hiyo wakati wakifundisha watu kulikuwa na entertainment in between.
Mm. Yeah.
Alafu ilikuwa ile time ukiwa artist lazima uko na ile CD, compact disc, yani si CD ya kukulana.
Mm. Yeah.
Ile ya kucheza ile.
Mm.
So umesikia mzee amesema joka kuna artist hapa Nyeri anaweza, mimi nikaamka jo.
Mm.
So nilikuwa na ile beat ya Anti Up. Hiyo ingi anapoa sana na jana kuliendaje.
Yeah, MOP.
MOP niliandika jana kuliendaje na hiyo beat ya Anti Up.
Yeah. Mm.
Mimi nimepeana beat yangu hapo nishapiga jana kuliendaje wasome ziko. Hapo hiyo beat inakuwa heavy.
Mm.
Akandunga doa hapo manzi. So inafikiri ilikuwa the first time like msali appreciate kitu nimefanya na nikapata do kiasi.
Mm. So Eve ndiye alikudunga.
Sijui kama ilikuwa dhao mbili, ilikuwa tu, lakini ilikuwa do mingi hiyo time.
Mm, mm.
Kwa sababu hiyo time kulikuwa na keg ya chwani.
Yeah.
Alafu hiyo time nilikuwa napiga makeg.
Mm. So iko na kegea like a whole month.
Kulikuwa na keg. Thao mbili mimi ni don hiyo hauwezi ongea.
Mm.
Juu niko na jaba yangu ya chwani.
Mm.
Juu kwa hivyo Nyeri jaba ya chwani ilikuwa mob. Mimi hata huku Nairobi ni jaba inakuwa ndogo.
Mm. Mm.
Jaba ya chwani ni mob, juu imetoka hapo mbele karibu na Nyeri hapo.
Mm. Mm.
Alafu niko na keg yangu ya jagi ya so.
Mm.
Nini kanudhu ya 40 bob.
Yeah.
Nikiingiza hapo kwa jago na cheki mimi ndio kusema hiyo area. But anyway, hiyo ilikuwa the first time naweza sema nilipata ganji.
Mm.
Kasi julikani, unaona.
Yeah.
So kutoka hapo mimi nimekaa tu hivi, ilikuwa Ijumaa.
Mm.
Nakumbuka ilikuwa Ijumaa manze, hiyo time nilikuwa nimefanya, nakumbuka hiyo siku nilikuwa hiyo time nilikuwa nimefanya everything kwa life yangu yani.
Mm.
Alafu unaona watu tuko nao wanaendelea na maisha yao. Unajua kwanza kuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Watu manzee kwa zabe tu wanaendelea tu.
Mm.
Huyu ameendelea, huyu ameendelea, tu unakuaga pale pale.
Mm. Yeah.
Amsani
Mm. Oh, anakuita msanii. Yeah, at least wana yeah.
ukikuja na kitabu yako imezeeka, cover iliisha, kasuku imebaki tu ka
Mm. Mm.
na huko nyuma. But anyway,
Mm.
nakumbuka ilikuwa Ijumaa, nilikuwa nimeenda msikitini mapema. Bosi wangu anaitwa Omari kaniambia, John, nimetoka tao nimeona lori fulani ya one of these telephone companies ya talent.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nimezoeaga Wakiweka lori hapo ni zile za road show, zile wasa unapewa tisho.
Mm. Mm.
So mimi sikuwa napenda hizo vako. Nikamwambia zile za matisho mimi sifanyi. Akaniambia hapana, hii ni ya ma artist.
Yeah. Mm.
Nikamwambia hakuna.
Mm.
Zile za matisho manze na thao.
Yeah.
Aka insist.
Mm.
Tukaenda. Kuenda na kutala ni kweli manze.
Mm.
Ni talent, talent. Nani hasa wanatafuta ma artist.
Yeah.
Nikaenda manze, sikuwa hata na namba, msee fulani akaja nikapata tu Good Samaritan hapa akaandika namba yake ya Airtel.
Yeah.
Nikaingia hapo hivyo. So ilikuwa my first time, nilikuwa runners up, nikashindaga my first ever phone ku own ilikuwa Nokia 1110.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa naipenda sana ya blue.
Mm.
Hiyo Nokia but then nilikaa nayo mpaka ikaanza kufanya job. Si nilishindwa kwa kuiuza.
Yeah. Yeah, yeah.
Ilikuwa my first phone. Alafu nakumbuka jaji alikuwa DJ Wesley.
Mm.
Hapo ndo the first time na meet sasa Wesley. Manze nilimeet hata nakumbuka nini msee fulani, MC fulani anaitwa Ngiox.
Mm.
Saizi manze mpaka ako na restaurant yake hapa Ngong Road inaitwa The Sacco.
Yeah.
Imagine huo msee mwenye The Sacco jo alikuwaga MC.
Yeah.
Nikifanyaga napendaga sana kuona yani kukua kwa hiyo journey ya wasee.
Yeah, yeah.
Alikuwa hapo manze, nakumbuka alikuwa ananitreat poa sana na msee mwingine baadaye na msijui aliendaga wapi.
Mm.
Alikuwa na boy wake fulani hapo mbigi hivi. So nafikiri then number 1 ilikuwa msee fulani wa gospel, then mimi na Vudusela.
Mm.
Unajua Vudusela?
Yeah, yeah.
Alikuwa number 3.
Yeah.
Vudusela ametoka Nyeri by the way.
Oh, Nyeri pia.
Alikuwa anuziaga ma movie.
Mm.
Alikuwa anuzaga movie.
Eh. Wa.
Ndio tukakujaga
Nairobi.
Nairobi sasa mazee. Hiyo ilikuwa August.
Mm. Mm.
So alikuwa anaenda kwa kila county, so time ilikuwa province.
Yeah.
So ndio wakakujaga Nairobi, tukafanyaga sasa ile si sote.
Mm.
Hapo nilimeet kina Nebulous alikuwa ametoka hapo.
Yeah.
Watu wengi sana kutoka kwa hiyo talent search.
Mm.
But anyway, God willing mazee nikakuwa number 1 na Clemo alikuwa amekuja hapo, Juju alikuwa ana perform. So alikuwa amefanya hivi.
Mm.
After 3 wasee wakiimba watatu, msanii anajulikana ana perform.
Mm. Yeah, yeah.
So Jua alikuwa ana perform wa mwisho.
Yeah.
So mimi na mimi niliperform wa kwanza, imagine.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa ule msanii anaamini ukienda kwa competition uperform wa kwanza.
Yeah, huko nje.
Huko ndio atakukumbuka.
Mm.
Lakini nikaambia Clemo na, alafu sasa manzi time beat ya Clemo everywhere.
Mm, mm.
Ati Clemo anakuulizia nikaitwa kwa basi.
Mm.
Manze mshuka mimi meet Clemo najua manze nilikuwa starstruck jo, hawa ni wasee jo.
Mm.
Naona kama manze kwa mbulu bana ndio hawa.
Mm.
Clemo akaniambia jongo umeperform hapo umerecord na kuliendaje?
Yeah.
Nikamwambia hapana, sija record.
Mm.
Akaniambia nataka kurekodi hiyo ngoma. Unaishi wapi? Nikamwambia Nyeri. Akanipea namba.
Mm.
Akaniambia nitakupigia, nikajua of course nikata jo.
Yeah, yeah.
Mimi tukachana hivyo.
Mm.
Then kidogo kidogo 3 months Clemo akanipigia.
Mm.
Sasa kuday story nimesema sana but kila mtu anajua kutoka hapo nini iliendelea.
Yeah.
But nasema hiyo moment nilikuja na wase tulika kama 2 weeks before tufanye hiyo competition.
Mm, mm. Yeah.
Manze tulipelekwa kwa National Park, nakumbuka nikifurahi kuona wanyama jo.
Yeah.
Nakumbuka kwanza nikiona sasa kwanza nikwambia kitu ilinibambaga ni Kasarani.
Mm.
Nilikuwa cheki hivi Kasarani sasa maji inakaa Old Trafford manze.
Mm.
Wazile sana nikiingia Nairobi hivi manze nilikuwa nimeshtuka jo.
Mm.
Alafu nakumbuka ilikuwa pia my first time kuona buffet.
Mm.
Mimi hata naogopa kuweka.
Mm.
Nauliza huo mse wa Homeboys jo, unaniambia tunakula anything.
Mm.
Ananiambia ukonko bana anything.
Unaseti tu.
Na seti manze si amjo, unajua naogopa juu sina ganji na unaweza kula ile kuku jo.
Mm-hmm. Alafu ambwe pesa iko wapi?
Waniambie nilipe, basi bwana nasema hata culture shock pia hiyo time ilikuwa culture shock sana kwangu yani.
Mm. Yeah, yeah.
Alafu after 2 months nimekuja tena manze nimebambikana. Jana kuna hizi imetoka one of the politicians by then alibambikaga na mimi, sio kusema jina yake kwa sababu ako active.
Mm. Mm. Yeah.
Akaambia mwenye insider nabambika na huyu msee nataka kumpatia chopa ingie.
Mm.
Watu wajoki mali hiyo chopa ilitoka.
Mm. Hele kuna jua nini kiliona sawa ujui ni
Nilipigwa na hiyo chopa nilipigwa na politician tu fulani.
hii ni iko nini?
Na hapana, sitaki mambo.
Sema tu jina yake, kwani unaogopa kusema jina yake? Because this is painting him in a positive light.
Kwa sababu hapana, sidhani kwa sababu hata hatujiongelei kitu.
Mm. Mm.
Nakumbuka hiyo, nakumbuka hata pilot.
Mm.
Hapo time nilikuwa, unajua time bado sikuwa, nilikuwa bado mraf mraf. Ananiangalia hivyo anashangaa, huyu jamani nani nimetumwa ni mbebe. Imagine my first flight ilikuwa gani hiyo chopper.
Yeah.
Nakumbuka nikiogopa tu nimepelekwa na chopper, nimepelekwa hivyo
Mi unajua bado nashindwa ni politician gani? Because this is something positive.
tukazungushwa hivi.
Itakuwa kitu negative.
Hii ni 2008. Tukashukishwa na chopper hapo kani. Hata nikishuka manzeni, ukichekia nikishuka hata nilikuwa naangalia chini Clemo kwa baadhi zamani singeza face msee hivi. Hata nikiperform nilikuwa na sikuwa na confidence.
Yeah.
So Clemo ananiambia angalia watu, angalia watu, lakini hataki kuonekana mdomo. Sana ananiambia angalia watu, songa watu, angalia watu.
Yeah.
So mi kwanza nacheki naona hiyo attention kwanza ni mingi, ni si, yani si vako yangu, unaona.
Yeah.
But ilikuwa just too much culture shock, yani mara niko kwa ndege, mara ni buffet, mara ni yani ilikuwa too much.
Niko curious sana juu ya nini, 'cause wewe ni the first person kujisensa hapa. So lazima niulize, ukisema iko active inamaanisha ni CS?
Ako tu active manze. Kwa sababu angetaka kujulikana vizuri na angesema hiyo time. Imagine alitoa hiyo ndege ni kwa sababu hiyo time ilikuwa insider, ilikuwa lazima uingie na kitu fulani, unaingia na ngamia nini.
Na kitu, 'cause nakumbuka nani aliingia nayo, nani pia aliingia na Prezo.
Prezo pia aliingia nayo.
Yeah. So nyi wote wawili ilikuwa the same person.
Hapana, Prezo alianzaga wa kwanza. Mimi niliingia nao now the next one.
Yes, ndo nasema ilikuwa like the same person na mwa sponsor nyi wote wawili.
Hapana, Prezo nafikiri alijilipiaga.
Lazima niulize hizi vitu mtu ajuagi.
Hapana, la tena hujui hiyo time mimi ni upcoming, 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 yani hiyo time hata sijui mtu kwanza, yani hata Prezo kama alikuwa ananijua ati tunajuana, mimi ndo ni yani hata ngoma yangu haijamaliza hata mwaka.
'Cause mimi na Yeah. No politician tayari alikuwa sha nini? Ashajulikana.
Mwaf bana.
Zizi, unajua wewe ndio the first person.
Ni mtu anajulikana, ni mtu anajulikana.
Zi, wewe unajua na kuenjoy hivyo 'cause wewe ni the first person kujisensa. Hapa kila mtu tuaga.
Hapana, ni kwa sababu unaona, ni kwa sababu unaona nimesema kwa sababu hata sijaisema, sijawahi ongelea about it, na pia hata yeye ilikuwa ni ile amepatana na mwenye insider na akamwambia anapenda ngoma yangu sana.
Si unajua hiyo ndo.
Ndio akamwambia leo zote tunafanya chaguo la Teeniez. Sasa kwa hiyo conversation akamwambia hata nitampatia nini ya chopa yangu, ilikuwa tu roho safi, hakukuwa ati sijui nafaa kufanya nini ama nini. Ni zile tu tunasemaga tu Mwenyezi Mungu tu.
Yeah. Okay, ndio ungempatia flowers hapa jo ningebambika mbaya, lakini umenini. Alafu still tukigo back to around your area, around your time that is, eh? Uko unasema vile ulikuja Nairobi ulikuwa unaishi Mathare.
Hiyo ni before.
Eh.
Hiyo ni before, hiyo ni before, hiyo ni time, hiyo ni time niliona kwa gazeti Clemo ameandika kitu inaitwa Guju Gengemania, walikuwa wanapeana nini ya 5000. So hiyo time jana nilikuwa nakaga Mathare na jamaa anaitwa Kanyosto. Alikuwaga konda wa namba 9. But ilikuwa hii Mathare ya CNT.
Yeah.
Kabla saizi naona wametengeneza peti hapa, hukuwa na peti hiyo time. Ilikuwa ni grao, walikuwa wanauzaga vichuri hapo, maunga nini. So but sikuwa itoboa kufika studio.
Yeah.
Watu walikuwa wengi jo. So ile do nilikuja nayo nafikiri kwanza hata niliweza kutumia. Nikaweza kuingia hapo hivyo. By then nikakutaga Jua. Jua akaniambia ni nani? Nikamwambia mimi nimetoka kwanza nilikuwa nikiambia Jua nimetoka Nyeri, hakuwa anaamini. Jua nasikia Sing'oi ama nini.
Yeah.
Ati huyu jamaa ametoka tu hapa Isili, jamaa ametoka.
Yeah.
Ana ametoka Nyeri. Akaniambia Jo. Nikamwambia Jo, Jua manze. But hivi ni mapka mimi nifanya pia mimi nilikuwaga hivyo. Namwambia mimi nimeandika ngoma 30. Zile ngoma zote nimeandika nikiwa high school. Niko na ngoma 30 na kuna hii ngoma moja tu ukiweka tu verse yako ni hivyo. Jua akanipeleka kwa balcony akaniambia buda buda niimbie. Ile ngoma nyingine mbaya inaitwa Mpararo. Niliimbaga Jua chorus nisikia ameisha, akaanza kuita watu. We kujeni kujeni msikie hii ngoma. Anyway, hakuiweka verse. So naweza kuambia ngoma ikuwa fiti.
Oh, but si ilikuwa after nini? Hii lakini kwa before jana kuliendaje?
Hii ni before. Hii ni before.
But pia ni before Eve bado.
Jora, hii ni before, hii ni before.
Yeah.
Hii ni before.
Well, then kila kitu iliwork vile na
Alafu nikasasa kutoka hapo ilikataa nikarudi ni Nyeri.
Nyeri. So eventually mkipatana na Clemo, Juu aliweza kuconnect dots tu ni ule msee.
Lakini Sidhani alikuwa ananikumbuka.
Na kuzashamit wase wengi.
Juu ilikuwa tulikuwa tunaona kidogo tu, alafu hiyo time manze kauna mtoto anajua kali, ungeipita pale kwa zile chuma.
Eh.
Mlango ni ile, lakini kulikuwa na bodyguard fulani hapo, sikuwa naweza kumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Sasa kuna kaga juu ama ngazini huko kwa rooftop. Kukaa tu na wasili kuna bamba, mnakaa hapo mnakula majaba zenyu.
Yeah. Oh, yeah, so yeah.
Ama vat. Jika zinakuaga bado.
Alafu nini, 'cause still kitu kuna msee mmoja ule kiasi amekuwa controversial at some degree, na msee ni Pinye. Amekuwa controversial juu yako, DNA na wa Khaligraph.
Nakali.
Nini unafikiria ilikuwa inafanya hakuwa na feel nikawa umefika ile level inafaa? 'Cause like asi watatu hapo wali sijui kaa yeye mwenyewe anaweza admit like judgment yake ilikuwa wrong.
Haizi admit nini, sidhani pride yake inaweza mkubali admit. Lakini mimi hata sipendagi kukua, mimi sipendagi hata kukua confrontational na by then nimekuwa in some public places ako na hata namgotaga
Najua hata vile nikikuuliza sikuulizi na ati una roho.
simuonyeshagi niko na ubaya kwa sababu unajua nini? Kwa sababu nafikiri kukuwa successful ni revenge tosha.
Yeah.
Success is the best revenge, unaona? So sidhani unafaa uendelee kuambia mtu ona ona ona, hapana. Si mwenyewe anaona.
Yeah.
Mtu anaweza kuwa in denial lakini unaona. So nafikiri tu mtu yote mwenye ako na opportunity ya kukusaidia akufungie njia ama akuongeleshe vibaya. Juu kuna watu wengi walikuwa wanasema walikuwa wanaenda kuwa wanalia nini.
Yeah.
Mimi kitu naweza sema ilikuwa poa sana. Naweza sema ilisaidia sana pia yeye kufunga hiyo njia, kwa sababu ilifanya nikakuwa like siwezi toa ngoma najua si kali, kwa sababu najua opportunity yangu ni less.
Yeah.
Unacheki? So mimi nitarecord ngoma mingi. Mimi nakuwa na ngoma, acha nikwambie, mimi na ngoma mob kwa mail yangu nasikia sema zi, kwa sababu nakuta hiyo kitu ime set, saizi kuna avenues, kuna YouTube na nini, lakini since iliniingiaga juu kile kwa anatuambia hivi, since hatutachezwa kwa NTV lazima doba ikuwe no,
Ndio at least nini hizi places zingine.
as in the beat hiyo time, so lazima ngoma ikuwe noma, ikichezwa kwa mat msi akumbuke, ukipea mtu CD asiskip.
Yeah. Yeah.
So nafikiri kama pia ningekuwa na opportunity ya kuchezwa kwa the beat, maybe
Yeah, ule mtu.
singekuwa vile niko thara na vile nataka isound poa, ningekuwa tu unaelewa. But anyway, mimi nasema nafikiri kitu fani hao watoto umetaja, DNA yako na biashara yake yako very successful. So unajua DNA yako poa sana mali yako.
Yeah.
Khaligraph anapiga mboka, mimi napiga mboka. So nafikiri hakuna haja kushinda ukiongea juu ya msee na Mungu amekubless na kitu alikuwa anazuia, huyo mtu alikuwa anazuia.
Yeah.
So mimi naweza sema mi sitaki kuongea, sina anything
Yeah, najua huko na anything against yeye. Hata ni swali niliulizaga Kali na pia nikauliza DNA.
yeah, against yeye. Ni
Like kawashai have a conversation na yeye after hapo. Because jua ile after ile mtu juaga.
mi sijai kuwa na conversation na yeye na sidhani ni hata ni important yani. Kwa sababu kama nilikuwa na kuzuia, kama nilikuwa na kuzuia uingie kwa hii hao, ulikuwa unasema kwa ile mlango, alafu sasa nimeshaingia huko hapa ndani.
Yeah.
Sasa ni kama kuna haja kuambia ona niko ndani, unaona niko ndani.
Yeah.
Unanielewa? Saa zingine kukuwa silent inaweza kuwa the loudest.
Yeah, naelewa.
Unajua, saa zingine silence ni kitu loud mbaya. Unanyamaza tu. Sasa mimi napatanaga naye hata nakuta saa zingine ameongea vibaya kwa interview, ameongea mbaya sijui kuhusu new position. Nikipatana naye namgotea.
Yeah.
Unanielewa? Unakuwa bigger person kwa sababu tuko ndani ya meza sote.
Yeah.
Na tena vitu zingine unajua musemaga mtu ako na attitude ya kaa hiyo huwa anajidestroy mwenyewe.
Yeah.
Si lazima uko hapo kusaidia. So Unaacha tu. Na tena kila kitu iko kwa giza na kujaga kwa mwangaza.
Mm. Mm.
So mimi personally ndio maana sipendi kuongelea about it yani.
Mm. No, naelewa. 'Cause mi kwa try tu kuangalia from ile perspective ya najua kuna vitu mtu waga wrong, unaweza admit uko like, enyewe hapa kaa kuna kitu sijaiona ilikuwa, 'cause unajua pia kuna time ngoma ugrown wewe, una understand? So unaweza sikiza ngoma leo kwa ai kitu sikali, then after some time it grows on you. So nilikuwa nafikiri maybe with time kitu ili grow na yeye.
Kwa sababu hizo ngoma zote saa kama akiingilia new position manze kucheki hiyo ngoma manze, ukienda kwa YouTube yangu jamu post mara ngapi nikiwa nimeperform.
Yeah.
Wasi uimba word by word yani. So
Yo ni jana kulienda jama gani?
zi new position alisema ati kama ni yeye
Mm.
angekuwa kwa position kucheza ngoma aleta new position angeicheza.
Oh, alisemaga hivyo.
Alisema hivyo.
Oh.
But manze sasa utaconcentrate na hiyo ama utaconcentrate na vile kuko ground unacheki watu wanaimba word by word.
Mm. Na hiyo alisema ima okay. Mm. Mm. Alafu pia lazima I think kitu ingine pia kuwa na take, hakuwa na look at the age difference, ile design saa zingine ukishakuwa kabuda unaangalia vitu zingine mayouth wanadu uenda kumezi dismiss, but ni juu ya hiyo age.
Mi kitu nasema hauwezi, unaona kujudge destiny ya mtu hauwezi.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndo makosa, huwezi kaa chini kwa akili yako wewe kama binadamu uone kama uko na power ya ku judge destiny ya mtu.
Yeah.
Ni kama for example uko na sister yako fulani aage dunia, God forbid tuseme, alafu watoto wakuja wakae na wewe, alafu waanze kuwa mistreat vibaya, maybe ni madaughters yani wamekuja kukaa na wewe, umesema mako umeambia watu nitasaidia kuwalea, alafu kila saa unawatukana nini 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 nini, mapoko tu kama mama yenyu.
Mm. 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 Mm.
Mimi nakwambia Mungu anakujaga anafanya wanakuwa successful wako ndo wanakuwa mapio mapoko wenye ulikuwa unawaita hivyo.
Mm. Yeah. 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 Mm.
Unajua inakuwaga ni hivyo.
Yeah, najua.
So huwezi kaa chini uone useme uko na power ya destiny over anyone isipokuwa Almighty.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Snapo ndo makosa watu hufanya. Unaona kama si vile unawaka na huyu msee hapa hivi, huwezi mweka chini, huwezi jua ni nini Mungu amemwekea next month, next week, kesho.
Mm, mm. Mm.
Unataka kumtreat poa, aseme unajua nini? Niwaga na mwafu kupiga ma podcast manze, twende hivi nikuonyeshe.
Yeah. Mm.
Unaona?
Mm.
Hapo ndo tukosea.
No, siko na nini. Alafu still wacha tu rewind kidogo, kuna ile part moja ile sikuuliza usanii ulianzaje? 'Cause primo umeenda Nyeri, ndio?
Nianzaga na kukopi bro yangu, nilikuwa napendaga sana rap.
Mm.
But bro yangu ndo aliweka in perspective akirap na Kiswahili.
Mm.
Juu mimi nilikuwa na boy fulani.
Mm.
Nilikuwa napenda sana hip hop yani.
Yeah, yeah.
Mimi nilikuwa wale wasi tukiwaga enter. Watu wanasikiza marege jo, unasikia nimeboeka jo.
Mm. Mm.
Imagine mimi sasa mimi nimesema ku grow reggae ilikuja kuniingia baadaye.
Yeah, yeah.
So watu wa reggae watachukua time, wakienda saa watu wa hip hop wanaingia.
Mm.
So through hapo kulikuwa na hizi matape, nakumbuka nilikuwa na tape fulani ya DJ Clue.
Yeah.
Hiyo tape ilikuwa na like ngoma moja moja, ilikuwa na ngoma ya Snoop.
Mm.
Nakumbuka kulikuwa na hii remix fulani ya Bling Bling, wacha ile ya Lil Wayne, kulikuwa na ile Bling Bling ya New York.
Yeah.
Click click, nene, walikuwa wanasema click click baada ya bling bling.
Yeah, I think nakumbuka kitu kaa hiyo.
Na, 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 click click.
Yeah. Mm.
Wachikizo madoba, zilikuwa zinanibamba mbaya manzi.
Mm. Mm.
So tulikuwa napenda ku exchange matape na jamaa anaitwa Francis na Geshoe.
Mm.
So Francis alikuwa na album fulani ya Eminem, Marshall Mathers.
Yeah.
Nakumbuka kulikuwa na ngoma fulani hapa Eminem alikuwa ile anabuliwa shule.
Mm.
Anapiga ka story. Ai, hiyo shit iliniingia akili mbaya.
Mm. Mm.
So bro yangu alinisaidia na kuweka in perspective ku rap.
Mm.
Nikisikiza Eminem nikaanza kupata idea ya narration.
Storytelling, eh.
Kwa sababu ukisikiza Eminem, wacha Eminem wa sahi, watu wanajua Eminem wa I'm Not Afraid.
Mm. Mm, mm. Yeah.
Ukitafuta Eminem wa zamani
Yeah. Siku za Stan.
na wacha hizo mangoma commercial, ukitafuta album yake iko na mangoma ziko na stories ama ile anakuwa akifight na conscience yake.
Mm. Yeah, yeah. Mm, mm.
Unanielewa? Dr.
Yeah.
Dre ndio ile conscious inamwambia hivi.
Yeah.
Na kuna, unajua, yani ilikuwa niko na, zilikuwa na akili. So ikaanza kunipatia perspective ya kuandika narration. Then kutoka hapo nikaanza kujua si wengine, kama kulikuwa na huyu Sheek Louch, huyu anakuwaga member wa the Locks.
Yeah. The Locks.
Kulikuwa na ngoma fulani yake alikuwa ameimbia ngoma kama dem. Sikujua hiyo ngoma. Ameimbia ngoma kama dem, yani manzi mmoja kukatia kwa stage unanilenga jo.
Yeah.
Unafanya mpaka nikapigwa na machupa, unataka nikukatiaje manze?
Yeah.
Usiku mzima najaribu kuchinjia unisikii. Unanielewa? Niko ai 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 ai. So nasikiza kina Sheek Louch, kina Common, naanza kupata ideas za ma story writing na pia perspective zingine.
Storytelling.
Si lazima ngoma iende vile inaenda. Na kitu moja utaamini. So mimi manze, mimi niko na radio hivi nikasikia kuna channel inaitwa YFM. Na Mwafu ndio nini presenter, nilikuwa na kusikiza.
Yeah.
Walai, sasa ulikuwa unapenda kucheza underground hip hop.
Yeah. Yeah.
Uliniintroduce kwa Master S.
Yeah.
Kulikuwa na ngoma fulani ya Master S ulichezaga kwa YFM, nikaendaga nikaandikaga mahali. Brooklyn Masala.
Yeah, ile nakatia dem fulani.
Anakatia dem fulani Mpakistani.
Yeah, kitu kaa hiyo.
Ni Mpakistani ama Muhindi yani.
Yeah, but nakumbuka.
Anaongea mpaka vile venye ako na hiyo nini ametobolewa nini.
Yeah.
Anamwambia ndio ako na Lord of the Rings, anamwambia hapana, hakuna star mweusi hapo.
Yeah.
Ndiko zile za ai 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 ai. Na by the way, unajua Eminem alikuwa inspired na Master S
Na Master Ace, kikamtu.
kuandika.
Yeah.
Ukisikiza Master S na usikize, ukifunga macho hivi usikize Master S na usikize Eminem, utajua mali Eminem alitoa flow, everything.
Yeah. Yeah, kila kitu. Yeah. Kabla akam sasa ajifind kabisa.
Ajifine. Hata nakumbuka Master S alikataa kusainiwa na Dr.
Yeah.
Dre. Si ndio? Alikataa. So pia Master S nilimjua through wewe ukichezaga Master S kwa juu nakumbuka ulikuwa unachezaga kina Immortal Technique.
Yeah.
Kwanza nakumbuka kulikuwa na ngoma ingine ya kulikuwa na ile ngoma Last Empire, inaitwa Last Empire.
Yeah, Last Emperor, yeah.
Ni kama dancehall inakaa
Yeah, Mafia Don. Mia Mafia.
mi ya mafia, ai, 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 ai.
Hai mana Mafia. Ulikuwa nasikiza.
Ayana ya mafia. Nilikuwa nasikizaga mbaya jo. Nilikuwa nasikizaga mbaya, but Master S alinibambaga sana.
Yeah.
So nakumbuka hiyo Brooklyn Masala ni ile ngoma yake Acknowledge.
Yeah, ile diss track. Yeah.
Diss track ile yake Acknowledge. You're the type of a you're the type, yeah, you're the type of a small fish I catch and throw back.
Yeah. By the way, give 50 Cent his flow back. Nakumbuka hiyo.
Akitukana huo msee, yeah.
Yeah.
So nikaanza kupata ideas more from different people ya kuna rate
Yeah. Na kupaint hiyo picha.
na kupaint hiyo picha. Lakini sasa Snoop alinipiaga ile idea ya, wacha nikwambie, mimi Snoop ameniinfluence vile muvaga mashati.
Yeah, ndio nacheki hata saizi ki West Coast kabisa.
Manze, mimi napenda kuvaa shati manze. Nakumbuka the first performance I ever saw ilikuwa kwa VCR na ilikuwa Up in the Smoke tour.
Yeah.
Vile Snoop kutoka hivi na maconverse. Ukumbuka zamani kuna vaga maraba. So kwanza unakumbuka kutoka Ghetto Radio.
Yeah.
Nimepiga tu rabas kile mara kwa hizo rabas jo kabla nianze kupiga sneaker. Juu ya Snoop manze, nakumbuka akitoka hivi manze na slow-mo fulani. Nakumbuka niko na Snoop akiperform Up in the Smoke, alikuwa ameni blow mind. So character yake ilinibamba sana, humor yake, Eminem narration. Alafu sasa hapo hivyo sasa ni vile tu kujifind wewe saa kama artist yani.
Artist sasa.
Unaona nakuja inanimake vile niko yani. So nakuta hata sile na kwa nikifikiria about video ama nafikiria about vile naandika ngoma, na nikigishua ngoma ikienda kuisha itaisha kama a happy ending. Ukirealize nikipeanaga story zangu hazishigi kama ati nimeshinda.
Yeah.
Unanielewa? Juu nilikuja kuona every time ukiona Eminem kwa ngoma zake za kitambo ama Snoop walikuwa tu wanaonewa. Unaelewa? That's why hata mimi kwa video zangu sipendagi kukuwa ati kwa video mimi ndio champe yani.
Yeah.
Mimi nakuwa nikichapwa, unajua nikionewa, yani kila saa yani vitu zangu haziendagi tu poa yani, unaona? So unaweza kuconnect na wasee. But unachiki hiyo knowledge yani unapata from so many people. Then inaongezea claim unajua hapo sasa ile inakufanya Hata kama wewe ni artist unakaaje, wewe bado ni binadamu, hufai kuringia mtu ama kuonyesha nani we ni nani.
Yeah.
So nasema ni unachukua huyu hapa, huyu huyu hapa. Na sasa of course mama yangu vile amenilea, hizo viboko pia zimesaidia, zime make sense baadaye.
Yeah. Zimesaidia. Yeah, but hiyo ni interesting sana. So hii yote ni ukiwa seko ama hii kusikiza?
Nilikuwa niko sekono, namaliza sekono naingia nikaa niko maform 4 hapo.
Yeah.
Hata nakumbuka manze venye ulitaga hiyo nini nisikiaga vibaya jo, nilikuwa nakusikiaga mbaya.
Yeah.
Nilikuwa nakusikiaga na nini ya betri jo.
Yeah, tenja bet. 'Cause hizo siku hakukuwa na yeah.
Nikisikia inaisha hatukuwa na stima sisi. So inabidi jo lazima nikuwe na betri nisikize mwafu manze. Manze umenikumbusha.
Ni poa sana 'cause kitu funny ni vile hata umesema wase wamekuinfluence, saizi naona sana naanza kuconnect, niko like, 'cause to mimi you are one of like the best storytellers Kenya.
Yeah, asante jo.
Unacheki ikikam to like kuchora story, kupaint hiyo picha msee anaiona.
Yeah. Yeah.
So unajua ile time unasema juu ya Eminem, Masta Ace, I'm like, yeah, this makes sense, like umse ameget.
Hata hujamu sema ndakujia kitu na Musa hao. Ule MCA wa Black Duo aliendaga wapi? Judge.
Judge yuko.
Anakuwaga anafanyaga doba.
Yeah, bado anafanya, yeah.
Unanipea namba huyu kama kuna mtu nimetaka kumeet no boy.
Yeah. Ah, kwanza we na Judge.
Sababu nakumbuka mlifanyaga ile ulikuwa ile ngoma ya msanii akakaa mkibonga yani.
Yeah, akaka. Yeah.
Si ulikuwa unabonga hapo hivyo mnaongea hip hop nini nini nini.
Zizi, funny enough, hiyo msanii akakam, mi sikuwa kwa nini, sikuwa ni mi nilikuwa naicheza tu.
Walichukua ma clips video shoot. Juu ilikuwa nakaa ni kani.
Nilikuwa naichezaga tu zile za kuicheza on radio what, 'cause kitu moja funny na akina Judge pia, kitu ile happen ni I think kuna mtu alikamigi tu akanipatia CD yao, sikuwa nimewahi meet. Like I think Judge nilimchezaga kwa hiyo The Joint for a very long time bila kuwahi kumeet, nikakam nikammeet like years later.
Yeah. Ilikuwa inaitwa The Joint. Manze plug yako ilikuwa inaitwa The Joint.
Yeah, The Joint,
Ilikuwa inaanza ile ngoma EPMD.
yeah, tene te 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 is the joint.
Ah, tere te te tere is the joint.
Yeah.
Yeah.
So ka yeye nilikuwa, alafu sasa tunajua au ni wale wasanii musamagani msanii mkali kabisa, but walitokea before internet.
Sana Judge ni mkali. Before time.
Sasa unajua internet, like kama hauku make do before it, by the time ilikuwa inakam haungeweza kutake advantage yake fully. Sikawa wasanii wapi wame mi lakini za look forward to wena Judge nza kuwa mambo hiyo niza kuwa mambo bad.
Yeah. So anakuwaga na YouTube channel.
Judge, I think so. Black Duo, usha search Black Duo.
Lakini sasa Black Dose ilikuwa na ule mse wa nini Mandugu.
Yeah. But ilikuwaga Black Duo, ilikuwaga ni yeye na bro wake like Moffat, but sasa rest in peace to Moffat, because Moffat ali, yeah, but ilikuwaga ni yeye.
Mziki ni kama kusali, piga magoti, ni tamu tu kama asali. Na hip na Kiingereza na hope na Kiswahili.
'Cause yeye pia na Shaki. Na nani pia ilikuwa kali sana. Like but that whole cause sinajua hata nini, hata ukiangalia the whole Mandugu thing, sinajua Judge amemarry bro ya akina Mandugu, bro ya Ambrose na Shaki, yani amemarry sister sinajua Elnes.
Rap kwa MIC. Oh. Wife, a sister. Oh.
Yeah. So ni nini, it's the same family yani, so it's all love.
Oh.
So nikisema Black Duo, nikisema nini, ni just familia moja tu. So inaweza kuwa alafu ikuwe Mandu.
Jaji kwa napendaga juu alikuwaga akiflow.
Yeah.
Aswa kwa hiyo hali nini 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 nani kwa hiyo sijui nini nini, alikuwaga amechill.
Yeah.
Mjamii ukirealize venye mu rap, sipendi kurap mbio, mimi napendaga kubounce na beat yani.
Yeah. Yeah. Yeah, wagome chill. Yeah.
So yeye alikuwa na bounce na beat za fulani, unajua. Utapigwa na butwa toa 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 toa.
Yeah.
Unajua ni there's a way anakuwaga
Yeah. Waga memaster hiyo art kabisa.
acha kutulia. Mimi napendaga msee anarap ame relax yani kwa beat.
Yeah. Yeah.
Uhemi yani kwa beat.
Oh, okay, hiyo ni nini? Mi kwa nafikiri mshai.
Utanipea namba yake nitampigia.
Yeah, lazima.
Manze mimi ni fan wake sana.
Yeah.
Najua hata hajui.
Yeah, 'cause, kitu pia unifurahisha nawe ni nimeona ukipatia watu flowers zao na si watu wana expect, 'cause saa vile umepatia Judge hapa pia nakunga, think ukibonga na Lin ulibonga juu ya kitu sua mko ipatana.
Ye. Kitu siwa. Bado alinipigia simu time fulani. But hiyo time nilikuwa napitia vitu zingine hapo hivyo tu za home.
Yeah, naelewa.
Unajua manze kuna vitu fulani zilikuwa zimenipeleka mbio.
Usanii na life kuna ile.
Kuna time mazangu juzi tu alikuwa ameenda kwa surgery tena. Basi ilikuwa nipeleka mbio.
Yeah, na naelewa 'cause lazima step up.
Alafu sasa sikuwa nafikiria tena kwa surgery tena. But ilikuwa successful surgery. Ilikuwa tu hii mwaka. Nilikuwa Sijawahi ati post ama nini, but ilikuwa noma.
Mm. Yeah, unaelewa ni zile vitu tuna go through zile, sometimes zile sasa si Mejja wa M double, Mejj, saa ni ile Mejja mwingine sasa.
Yeah. So kuna time na hiyo time ikinifanyikia hivyo nakuta naendaga chini ya maji kwanza, naenda kushughulika, but ilikuwa successful.
Ile sasa lazima. Mm. Mm.
Sahii mother ako fiti, time anza kutembea ako fiti.
Mm. Oh, ilikuwa mbaya hivyo.
Yeah. Alifanya surgery kama ni kama miezi 2 miezi 3 hivi.
Mm.
Na zilikuwa zimefuatana na ya bro yangu.
Mm. Yeah, bro pia ilikuwa?
Walikuwa hosi wote wawili the same time. Ilikuwa crazy.
Bro ilikuwa nini?
Ilikuwa tumbo, tumbo tu yake ilikuwa na shida fulani hapo.
Mm. Bro mbigi.
Bro mbigi.
Mm. Oh, hey.
Sasa ndio hiyo time ndio kitu sasa kwanza jaribu tupatane, lakini singemwambia mashida napitia hiyo time.
Mm. Mm, mm.
Lazima tu ninyamaze.
Mm. Yeah, but saizi niko sure hii itamfikia, unajua. Zile za alafu ataelewa.
Mm.
So, unajua at least, 'cause nini kitu nasema ni unajua kulikuwa na, I think kuna period fulani hapa Kenya ilikuwa watu wapatiani flowers.
Mm.
Unajua ilikuwa I think tulikuwa tuna feel ni kama ukipatia mtu flowers.
Lakini nafikiri hata saizi iko hivyo. Unajua sijui mbona watu wanaonaga ni kama hata unacheki, naweza sema venye nilianza kupiga collab na watu wengi.
Mm.
Kusema ukweli ndio sasa utaona wasanii wanajulikana wanaimba na anyone.
Yeah.
Haikuwa hivyo.
Mm.
Kwa sababu watu wanafikiriaga, hii pie manzi tukianza kushare hautashiba, hii pie ni yangu.
Mm. Mm, mm.
So unaona ni kama nikisaidia huyu na huyu manze, na imagine si hivyo. Hata the more unasaidia watu ndio the more hata pie inakuwa kubwa.
Yeah. Yeah, the more na mm, mm, mm.
Unaona? So ni mentality imekuwa ya ma artists sana sana wako established, wanajua niki uplift mwafu itakuwa noma.
Mm. Yeah, itakuwa noma.
So kuna hiyo time ni manze nimego at a rampage jo, niko nachukua tu huyu.
Yeah, nilicheki, yeah, uli nini ma kolabo kibao jo.
Niko kwa huyu huyu huyu, unachukua vibe imenibamba, tunapiga mboka, tunapiga mboka hivyo.
Mm. Mm.
So nafikiri venye walikuja wakaona haiku affect anything, ndio maana saizi unaona saizi si noma kuona artist anajulikana anaimba na mtu hujaiona. Kwa sababu ni kama kwanza walikuwa wanani observe wakaona
Mm. 'Cause wasome do hizo kolabo zile sikuwa na expect. Nasema ni wewe na Saumolo, ni wawili. Wamefanyaga makolabo zile niko like mpaka hata siwezi kudanganya vile niligetigi album ya Kali, the first song nilisikiza ni Kamnyweso.
na kali.
So nilikuwa like, so wawili waga wakali kwa makolabo za wengine, acha nione wakiwa pamoja vile itakuwa. Hiyo kitu si nilifikiri mlishoot video, kwani haijaitoka? Ama mimi nao?
Uliza kali.
Lakini video mlishashoot, si ndio?
Tulishoot kitambo.
Yeah, 'cause nakumbuka niki watch nini, nikicheki zile manini kwa Instagram, alafu sasa nangoja itokee, alafu
Tulishoot kitambo. Tulishoot kitambo. So unajua, lakini unajua pia lazima ukiedit ngoma itoke vile unataka.
najua, naelewa.
So unamuelewa. Hata mimi nakuwaga hivyo, unakuta nimeshoot ngoma
Mm. Mm.
wala watu tumeshoot nao wanashangaa, kwani dobe ilienda wapi?
Hii kitu kwani haitoki?
Lakini maybe umetumia kala fulani unataka ichangiwe, maybe kuna kitu haikuwekwa, toa hii labda.
The right time.
Make kwa sababu unajua video ikitoka kwa YouTube itaishi forever.
Yeah.
Utaki manzi uko mzee ukasema ile pale ningebadilisha na time imepita.
Pale ningebadilisha.
So lazima kama unajua unaweka kitu kwa mtandao na itakaa miaka mingi, ili utoe kitu uko satisfied kwa soul yako.
Mm, mm. Mm. Yeah. Alafu nini 'cause nani, Kali alikuwa anasema si alifanya ukaraim na Kilami. So nini likuinspire hivyo?
Si nilikuwa ala nilishtuka.
'Cause yani
Sijui, as in, unajua mimi nakugana, as in, ukinijua vizuri nakugana so many vitu mingi sana ningetaka kufanya.
Mm. Yeah.
But unakuta pia unakuta ile fear.
Mm, mm.
So unakuta nafikiri venye Kale aliniambia tufanye hiyo doba ilinipatia ile chance ya kuji express vile ningetaka kuji express siku moja na Kilami.
Mm. Yeah.
Unielewa? Lakini siwezi fanya peke yangu, tunasema wewe machezo ni gani wewe hata hizo?
Mejja amebadilika.
Hizo amejame tutoka, unaona?
Mm, mm, mm.
So nafikiri ilinipatia ile opportunity ya kuji express vile singeweza kuji express. Nikasema unajua nini?
Mm.
Wacha ni flow na Kilami.
Yeah.
Hata nakumbuka Kale alikuwa ameketi hapo. Manze nimewekewa ma headphone hapo nimeza wasanga jamaa. Mjasa tajuma ulimi bana. But ilikuwa amazing manze.
Yeah, ilitokea vizuri sana.
Ilikuwa amazing.
Yani ni vile nimekwambia, like the first time vile nilipata hiyo album, kuzimuaga na hiyo tabia. Mimi nikiangukiaga album hivi huwaga natafuta Mostly kani artist na nini naendaga either kwa collaboration first nione vile na sound, sasa ndio ni go back to track one alafu nisikize the whole thing, nacheki.
Experience pia ilikuwa fiti. Kali ni mzee mfiti, tuli vibe, sio vibe poa.
Yeah, ilienda imeenda vipoa kabisa. Alafu nini happen ya cancel? 'Cause as cancel mlikuwa mna I think the last thing mlifanya ni gani ile nakumbuka?
Nini
Ilikuwa after ile ngoma yenyu na Vivian. Kulikuwa na ngoma ingine after hapo?
accelerator ndio ilikuwa
Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho.
tulimzaga na accelerator.
Ilikuwa kali sana.
Accelerator, speedometer, kuserereka. Unajua hiyo kuserereka iko inafaa kuwa hapo.
Kuserereka.
Nakumbuka tuko tunachana madiko, tuko tunapack hivi, mimi niko jaba, anatengeneza, siku anatengeneza ngoma nje ya studio. Nikimaanisha nje namaanisha like nje tunaweza kupata tuko Libya. Juu tukaanza tuna portable studio. Ashanitumia nini kwa WhatsApp, sikia hiyo beat. Sikia dum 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 dum, hiyo bass. Akuja kana niko na idea fulani. So mi akiimba juu alikuwa na hataki kufunga mdomo sana. Mimi kwa sikia anasema kuserere. Akanambia ni accelerator. Lakini tukasema bei inaingana na kuserereka. Ndio tukiweka accelerator, speedometer na kuserereka.
Kuserere. Kuserere. Oh.
Mi kuserereka ndio mimi nilisikia hivyo. But anyway, naweza sema venye pandemic ilikam, madam alikuwa na newborn hiyo time. So nakumbuka venye tu alikuwa anaogopa corona, ulikuwa unaosha mpaka mlango unaosha na omo jo.
Najua. Naelewa.
Nasema ilikuwa ni noma. Hiyo fear ile ya kwanza.
Naikumbuka hiyo tulikuwa.
So mimi watu walikuwa wananiuliza, walikuwa wananikujia na collabo, but unakuta ukiwa kwa group lazima uulize group, huyu msee unaweza na huyu msee. Maybe unakuta huo msee alikuwa amekosana na mtu fulani kwa member ama so unakuta kulikuwa na dynamics mob. Sasa hiyo time sema tu manze kuna wasee wanataka nifanye collabo, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nimefanya sasa nilikuwa nimefanya ngoma ya Femi One. Ya pili kufanya ilikuwa ya Otile. Kama Otile amenipigia simu akanafanya kutoka tu hapo, yani
Otile ni ngoma gani? Ngoma mtu unajua kwa nini nimekuuliza?
watoto na pombe. Nilikuwa nimerecord yani zile hizo ni record za ni vile ilitoka later, but hizo ni record kitambo.
Unajua kwa nini nimekuuliza? Kuna majuzi, I think ilikuwa Sunday. Sunday mtoto wangu sikizaga ngoma sana. So na kama mnapata mtoto wangu anaimba watoto na pombe. Alafu unajua yeye understand kile inaendelea. So nilifind ikiwa funny sana. Sasa hiyo nilikuuliza ilikuwa nini gani kwa majuzi nikipata mtoto wangu akiimba watoto na pombe. Oh, so hizi ni makolabo ulido during your pandemic, eh?
Kwa sababu kwanza watu walikuwa wanakaa tu kwa hao. So mimi ilikuwa pia a way of kuna kumeet wasee. So hata nikipagizo makolabo nikomboka sasa nilikuwa nimeplan. Yani watu fikiria ni kama nilikuwa nimeplan ati hakuna. Ni tu na release mangoma, alafu manze sikuwa nashughulika na maneno ya YouTube. YouTube yangu imeka kama miaka 2 sijui.
Oh.
Mimi sikuwa na YouTube hata hiyo time yote 2020, 2021 mimi sina YouTube. Sasa ndio kile mwaka naambia Jo, wewe nilikuwa na YouTube wewe. Ah, ndafungua.
Umeifungua majuzi?
YouTube yangu ijaka. Ndio kile mwaka nifungulia YouTube.
Oh. Na watu
Kunifungu ukiangalia YouTube yangu ni ya lini?
Na watu wakaikubali haraka sana jo.
YouTube ukiangalia ngoma yangu kwanza ilikutoka YouTube ilikuwa Ulimi Yangu. So ukiangalia Ulimi Yangu, ukiangalia hiyo date, si ndio?
Mi nilikuwa nafikiri, mi ungeniuliza ati YouTube yako ni ya lini, ningenini, cause then naonyesha watu wanakushow love.
Ni ya 1 year ago.
Watu wanakushow love kabisa.
YouTube yangu nilifungua February 2021.
2021. Oh, wa, kwa nini? 'Cause hiyo si ni like source of revenue fulani ile uliacha, stream of revenue uliacha ikaenda tu hivyo.
Mingi.
'Cause vitu zako mingi sana zilikuwa YouTube worthy. Na nikaa watu walikuwa nakungoja.
But unajua naweza sema hata sisi kuambia reason ni nini, si kuwaga na shughulika na maneno ya do.
I think ni ile kitu tulikuwa tunasema before tukibongata juu ya msanii kama a judge. Nakumbuka ile kitu nilisema like hii kitu inakam tunashindwa kutake advantage cause you existed before It existed in that, unaona?
Yeah, maybe pia ni hiyo, yeah.
Yeah, so unacheki the fact that ulikuwa sawa hata bila YouTube, so haufeel ni kama unaihitaji, but eventually una notice it's a good idea, si kusimeleta.
Nilikuwa sawa ukweli. Hapana, hata nikumbuke ile simu nilifungua YouTube, Clemo nilifungulia YouTube. Akaniambia video nini sasa hii ulimi yangu ni video fulani ilishutiki 2020 na msee fulani anaitwa Hag. Ile shoot video tu, hakuna hatuna hata lighting, hatuna hata nini. Juu nilikuwa napenda tu kukaa na wasee hiyo time. Nikamwambia tuko na vitu fulani hapa lakini naweza ishoot tena vizuri. Akaniambia nitumie, nikamtumia hiyo video. Clemo kumtumia akaniambia hii ngoma ina premiere kesho saa 8. Nikamwambia guy, hiyo video imagine manze. Mimi nakwambia jo si akaiweka. So venye aliiweka, nilikuwa nimepiga sana makolabo hiyo time. So kupiga kolabo nikafanya Nairobi. Kufanya Nairobi, watu wako wanaelewa verse yangu kwa sababu nilikuwa nasema maneno ya watu kukulana na makuzo. Unajua hiyo time watu wako mimi nilikuwa nafikiria washasikia hiyo story. Ati wewe umejaa naimba nini nini, sasa toka so watu wako jam na mimi, watu wakasema zile hata amejaa hizi ngoma.
Yeah, nakumbuka wase walikuwa wamejam sana na wewe.
Lakini nakumbuka kitu ilinifanya nikasema yani just sahau kutengeneza ngoma peke yangu. Sasa nikaingia studio. Nikarecord Siski na Tabia za Wakenya. Nakumbuka nilishoot back to back. Sasa hata hii ngoma ikitoka, niko kwa set. Niko kwa set ya Siski, ndio ngoma ya pili kwa YouTube. Sasa mimi na shoot Siski ni nini? Naambia na Clemo, unaona venye video nyingine inafanya? Mimi namwambia, sasa mimi sasa sishikanishi hata YouTube inaendaje? Ndio kidogo manze nilikuwa surprise sana na muko thankful sana. Yaani wasee walikuja ka subscribe yani.
Yes, ndo nacheki 'cause mi najua nikiona for 11,000 subscribers na expect nione 7 years old. Nacheki 1 year jo, niko like, wow, watu walishow love.
Wasee kama hiyo siku nitoa ngoma siku ya kwanza nilipata kama 20 ama 30,000 subscribers. Sasa unafaa uelewe mimi YouTube si hiyo time sielewi, yani sikuwa nikishughulika nayo hivyo.
Yeah.
Lakini vile Clemo ameshtuka naona hii ni kitu, lakini bado ni kama iko imeniwahi yani.
Yeah.
Ndio baadaye nika realize ni blessing yani. So manze
So the first nini check ulipata kutoka YouTube ilikuwa mangapi?